Okay, hi members wa Br Vamelan. Kuna baadhi ya watu wengi walikuwa wanahangaika na bado wanahangaika na wataendelea kuhangaika. Ila leo nimekuja kuwaletea solution kwa ambao wanahitaji kuangalia matokeo ya NECTA. Haijalishi kwamba ni darasa la 4, darasa la 7, form 2 na form 4. Hapa nipo na maelekezo ambayo yatakupa wewe kuelewa jinsi ya kuangalia matokeo. Kitu cha kwanza, hakikisha unatumia browser. Nikisema browser namaanisha katika Google au Chrome. Ila kitu kizuri ambacho cha kutumia, unatakiwa uwe unatumia Chrome. Utaingia katika Chrome yako ambayo unaitumia. Baada ya kuingia Chrome, utaenda kuandika matokeo. Ukiandika matokeo yatakuja automatically kile ambacho kiko kwenye search engine ya watu wengi. Hii ni inatokea na watu wengi huwa wanapata faida kupitia hii issue hapa. Kwa mfano matokeo, utakutana na Blogspot, utakutana na vitu vingi ambavyo wamepost kuwa matokeo yametoka. Ila wale pale wanakuwa wanatafuta advantage ya kuingiza pesa. Pia nitaelekeza jinsi ya kutengeneza blog na wewe kujipatia pesa kupitia kudanganya watu au kuwaletea, yani ni hivyo. Kwa hiyo baada ya kusearch hapa utaenda go. Hapa naenda sasa kuelekeza jinsi ya kuangalia matokeo kama kweli yametoka ama hajatoka. Ukishaingia hapa utakutana na hizi website. Umeziona hizi website? Hizi website zote si sahihi. Ukisearch matokeo ya kidato cha 4 kama yatakuwa yametoka, kitu cha kwanza utakutana na logo ya Meta. Kama hapa wanapokuwekea NECTA. Hii NECTA result SCEE. Ukiklik hapa hamna matokeo. Hapa siwezi kukliki japokuwa na waelekeza. Ila kuna baadhi atasema bwana click. Sawa, tunaenda kuclick. Kama unavyoona nikiklik hapa hakuna matokeo. Yaani ni kupotezeana muda. Kitu ambacho kitakufanya wewe ujue matokeo yametoka, cha kwanza utaona hii logo ya NECTA ambayo nimekuonesha hapo, na utaiona from research inakuwa ya kwanza kabisa, tofauti na hii. Hizi unaona logo zake si sahihi. Kitu cha pili ambacho kinatakiwa kukupa wewe uaminifu ukienda, kitu cha pili ambacho kitakupa wewe uaminifu ukiwa unatafuta matokeo au matokeo yakiwa yametoka, ni hizi media zetu ambazo tunatumia wa Tanzania. Jamani, vitu vingine msidanganywe kwa mitandao ya kijamii. Kama kweli matokeo yametoka, utasikia ITV wametoa update, watatangaza. Utasikia Clouds au utasikia Star Times na stesheni baadhi baadhi ambazo zinatoa update za habari. Utasikia watatangaza kwamba matokeo yametoka. Tofauti na hapo, usidanganywe mwanafamilia wangu. Hapa nitakuwa nimewafumbua jinsi ya kuangalia matokeo. Kwa hiyo ni hivyo, kama matokeo yakitoka nitaelekeza video na nitaonyesha website moja kwa moja ya kuingia na kwenda kuangalia matokeo. So usisahau kusubscribe hapo, kulike na kucomment kama kuna kitu ambacho nahitaji kukifahamu na kingine ambacho nahitaji kujua pia. Bye, Vamelan_tech. Asanteni.